Simulizi yetu inaanzia wakati ambao Edward anafika kwenye kituo cha mabasi ambayo yanatoka Arusha kuelekea Dar es Salaam. Basi ambalo lilikuwepo tayari kwa ajili ya safari lilikuwa ni moja tu, mengine yote yalikuwa yameshaondoka. Lakini Edward hakuwa na wasiwasi kabisa kwa sababu alikuwa tayari ameshakata tiketi yake tangu siku iliyopita. Wapiga debe walikuwa na mzonga kwa kuwahi wamkatie tiketi, lakini akawajulisha kwamba yeye tayari alikuwa ameshakata tiketi yake. Mkononi mwake alikuwa amebeba sanduku la wastani ambalo lilikuwa na mabaka mabaka. Aliingia ndani ya gari taratibu na kutafuta nafasi ambayo ilikuwa tupo kwenye sehemu za kuwekea mizigo na kisha kulipandisha sanduku lake. Mara baada ya hapo sasa alitia mkono wake kwenye mfuko wa shati, alitoa tiketi yake na kuangalia kiti chake ambacho kilikuwa ni namba 30 upande wa dirishani. Gari hili lilikuwa ni aina ya viti viwili viwili kila upande, yani kushoto na kulia. Akaangaza macho yake huko na huko kwa madhumuni ya kukiona kiti nambari 30, na tegemeo lake lilikuwa ni kukiona kiti hicho kikiwa kitupu hakijakaliwa na mtu yoyote, kwa sababu kiti hicho chenye nambari hiyo kilikuwa ni chake yeye ambacho alikuwa amelipia. Lakini sasa badala yake tayari kiti hicho kilikuwa kimekaliwa na msichana mmoja mrembo kweli kweli. Aliangalia tena tiketi yake ambayo ilikuwa mkononi mwake kuhakikisha kwamba nambari 30 ilikuwa ni yake kweli. Akaona kweli kabisa ilikuwa ni yake. Alimwendea huyo msichana na kisha kumwomba radhi ampisha kwenye siti yake. "Samahani dada, naona hii siti ni ya kwangu." Edward alikuwa anaomba vile kwa heshima zote na unyenyekevu kumwelekezea huyo dada. "Hiki kiti ni cha kwangu kabisa kaka, angalia vizuri tiketi yako." Yule msichana naye alikuwa anajibu vile bila wasiwasi kabisa na kuendelea kujiweka vizuri juu ya kile kiti. Edward aliangalia tena tiketi yake na kwa hilo hakuwa na shaka kabisa kwamba tiketi yake ilikuwa ni namba 30 na kiti chenye nambari hiyo kilikuwa ni chake. Kwa sasa alitoa ile tiketi yake na kisha kumkabidhi huyo msichana na huku akiwa anazungumza. "Hebu tafadhali kwanza dada, naomba nisaidie kusoma hii tiketi imeandikwa siti nambari ngapi? Huenda nitakuwa nimekosea mimi kusoma. Hii sio siti nambari 30 kweli ambayo imeandikwa kwenye hii tiketi?" Msichana yule alipokea na kisha kuisoma kweli ile tiketi ya bwana Edward, na kisha naye alitoa tiketi yake na kumkabidhi Edward na huku alikuwa anazungumza pia. "Hebu naomba na mimi nisaidie basi kusoma hii tiketi yangu kaka. Hii ni namba 30 pia imeandikwa kwenye tiketi yangu, na mimi ndo nimeshakaa hivi tayari. Sasa wewe ni bora umtafute konda kutafutie siti ya kukaa kabla gari halijaondoka hapa, lakini hii siti ni ya kwangu mimi." Yule msichana alikuwa anazungumza pale kwa njia ya kumshauri Edward. Edward ni kweli kabisa alimfuata konda na kumweleza hali halisi ilivyo kati ya yeye na yule msichana na kuhusu kukatiwa tiketi mbili zenye namba moja ya siti. Konda yule alikuja mpaka pale karibia na kiti ambacho alikuwa amekaa yule msichana, akaomba aonyeshwe tiketi zote mbili. Mara baada ya kuzikagua sasa na kulinganisha na karatasi ya orodha ya majina ya abiria ambayo alikuwa nayo, aligundua kwamba tiketi nambari 30 ilikuwa ni tiketi ya Edward na yule msichana alikatiwa tiketi nambari hiyo kimakosa. Mara baada ya mjadala mrefu sasa, Edward alikubali kumwachia yule msichana kiti ili kusudi yeye atafutiwe siti nyingine. Edward alipatiwa siti nambari 31 ambayo ilikuwa ni ubavuni mwa yule msichana tu. Kwa sasa walikaa pamoja, lakini kila mtu alikuwa na siti yake. Edward Oloi ni mtoto pekee wa bwana pamoja na bibi Jonathan Oloi. Ni kijana mrefu wa kimo, maji ya kunde na mwenye sura jamali. Ni mcheshi sana pale ambapo panastahili kuwekwa ucheshi na ni mkimya mno kama Felix Mwenda tu pale ambapo hastahili kuzungumza. Umri wake ni miaka 27, amemaliza elimu ya sekondari kidato cha 6 na mara baada ya hapo alipata nafasi ya kwenda nchini Australia. Huko alijiunga na chuo cha taaluma ya upigaji picha, utengenezaji na uhariri wa filamu fupi za matangazo ya biashara. Alichukua taaluma hiyo kwa muda wa miaka 3. Mara baada ya kurejea Tanzania alipata ajira katika shirika la kigeni kwa muda wa miaka 4. Mkataba wa shirika hilo ulikwisha na mara baada ya kukaa bila kazi kwa takriban miezi 6, sasa alikuwa amepata kazi nyingine ambayo hii makao yake makuu yalikuwa ni Dar es Salaam. Kwa sasa siku hii ya leo alikuwa ndio safarini kutokea Arusha ambako ndio nyumbani kwao na kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya hiyo ajira mpya.
Mzee Jonathan Oloi, baba yake mzazi na Edward, hakuwa mchache wa pesa. Alikuwa na pesa ndio ambazo zilikuwa zinatokana na biashara zake. Alikuwa na mashamba makubwa ya kahawa, alikuwa na mifugo ya kutosha pia. Na kwa sababu mtoto wake alikuwa ni huyo huyo mmoja tu, Bwana Edward Oloi, walikuwa naye karibu sana wakati wote. Mzee Oloi hakupendelea kabisa swala la kijana wake kufanya kazi za kuajiriwa. Lakini sasa Edward mwenyewe alikuwa anapenda mno kazi yake ya kupiga picha na filamu fupi za matangazo ya biashara. Na zaidi ya hayo yote, Bwana Jonathan Oloi pamoja na mke wake walikuwa wanatamani sana mtoto wao aoe. Waliweza kumtafutia mchumba ambaye waliona kwamba atafaa, na kwa kuwa wazazi wa binti huyo hawakuwa na mahusiano ya mbali na familia hii ya babake mzazi na Edward, kwa sasa mazungumzo yalifanywa na wazazi wa pande zote mbili. Walikuwa wanazungumza tangu Edward alipokuwa Australia na walikubaliana vizuri tu. Mara baada ya Edward kurejea kutokea ng'ambo, kabla hata hajaanza kazi yake, alijulishwa habari za kuoa, lakini Edward alikataa kabisa na kutaka afanye kazi kwanza. Ajira yake ya kwanza ilipokwisha, alikaa nyumbani kwa miezi 6. Swala la yeye kuoa lilizungumzwa tena na akatakiwa na wazazi wake akubali mchumba ambaye alikuwa amechaguliwa ili kusudi afunge naye ndoa. Lakini bado Edward alikataa kabisa, hakuwa tayari kabisa kuoa. Sikilizeni kwanza wazee wangu, mimi bado sijawa mkubwa kukimbilia kufunga ndoa jamani. Lakini hilo moja. Pili, hata kama naamua kuoa, basi nitaoa mke ambaye nilimchagua mimi mwenyewe, ambaye ninampenda. Sitakuwa tayari kabisa kuoa mwanamke ambaye hata hatujajuana. Ni wazazi tu wamemchagua na kupanga mimi nimuoe. Nitatafuta mimi mwenyewe mke kwa ajili ya kuoa. Alikuwa anazungumza vile Edward. Na kwa sababu alikuwa ni mtoto wa pekee kabisa kwa wazazi wake, basi Edward alikuwa na sauti sana kwa wazazi wake. Isitoshe walikuwa wanamlea kiujukuu pia. Baba yake Edo alizungumza kumwelekezea mwanae. Lakini Edward mwanangu, ingawa wewe mwenyewe unajiona u mdogo bado hujawa kuoa, lakini sisi wazazi wako tunajua na kwamba tuko wakubwa sana. Tuna hamu ya kuwa na wajukuu mwanangu. Kwa kuwa mtoto wetu ni wewe tu basi. Na ndio maana tungependa uoe sasa kabla Mungu hajamchukua hata mmoja wetu. Alikuwa anazungumza pale babake na Edward, lakini pia mama yake na Edward alikuwa na jambo la kuzungumza na mwanae. Edward mwanangu, fahamu kwamba sisi ni wazazi wako. Isitoshe pia wewe uko peke yako kabisa, kwa hivyo pendo letu lote lipo kwako. Unafikiri kwamba sisi tunaweza kukupatia chochote ambacho ni kibaya kwako? Hatuwezi kabisa kufanya kama hivyo. Basi mchumba tuliyekutafutia tunaamini kabisa kwamba atakufaa na anatoka katika familia ambayo inafanana kabisa na yako. Ukoo huo kwa mbali unahusiana kabisa na babu zako mwanangu. Na kwamba sana mwanangu, fikiria vizuri jambo hili mara mbili. Alikuwa anazungumza pale mama yake. Edward aliwasikiliza wazazi wake kwa makini kabisa, kisha naye alitoa rai zake pamoja na maombi yake kwa wazazi wake pia. Baba pamoja na mama yangu, kwa sababu furaha yenu ni kuniona mimi niko ndani ya furaha. Hilo nalikubali wala sina shaka nalo kabisa. Na mchumba mliyenitafutia kwa ajili yangu, naamini kabisa kwamba mmefikiria sana mpaka kumpata. Na nyinyi na wazazi wake mkaamua kabisa mpange mpango wa mimi na huyu binti tuoane. Ni wazo zuri kabisa hilo. Lakini sasa je, mmepata kusikia kauli yoyote ya huyo binti kuhusu mpango huu? Hapana mwanangu, walijibu vile wote wazazi kwa pamoja. Kwa sasa wazazi wangu hamuone kabisa kwamba naweza nisiwe na furaha katika ndoa yangu kama tu huyo binti atakubali kuolewa kwa kuwaridhisha wazazi wake na sio kwa kunipenda mimi ambaye nakwenda kumwoa. Kwa sababu huenda binti asinipende kama nyinyi ambavyo mnataka nipende, lakini anashindwa kukataa kwa sababu anaogopa wazazi wake watakasirika. Kwa nini nisipewe nafasi ya kuchagua mchumba mimi mwenyewe? Iwapo furaha yenu ndiyo furaha yangu mimi, basi tafadhali sana wazazi wangu, naomba mnipatie muda angalau wa miezi michache tu nitafute mchumba mimi mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Bwana Edward.
Inamaanisha kwamba unataka kwenda kutafutia mchumba huko Dar es Salaam ulikopata kazi ama? Babake alikuwa anauliza vile swali. Popote pale baba anaweza kupata mchumba katika hii dunia, ili mradi tu huyo mwanamke awe ameridhisha nafsi yangu basi. Alikuwa anazungumza pale Edo. Wazazi wake bwana Edward walitulia kimya. Mara baada ya muda kidogo sasa mzee Oloi akamwambia mwanae, ni kama hivyo tu alivyosema tu mwanangu. Tulikuwa tumeshapanga na tunajua kabisa huyo mwanamke angekufaa vizuri kabisa. Lakini sasa tunakupatia nafasi hiyo ya kuchagua mchumba ambaye atakufaa mwenyewe. Lakini itakapo timu miezi 6, kama bado utakuwa hujapata mwanamke wa kumuoa, basi rejea hapa nyumbani na umuoe huyo mwanamke ambaye sisi tumekuchagulia. Kwa sababu sitavunja huu uchumba mpaka wewe utakapokuwa umeoa. Sawa, kuna shida baba. Nimesikia vizuri. Hayo yalikuwa na mazungumzo ya mwisho kati ya Edward pamoja na babake mzazi na mama yake pia, kabla ya yeye kuondoka Arusha kuelekea Dar es Salaam ambako ndio alikuwa amepata kazi mpya. Gari ilianza kuondoka taratibu kutoka stendi ya mabasi ya Arusha. Kilomita chache mara baada kutoka hapo alifika Usa River. Edward mara baada ya kuhakikisha kwamba sasa alikuwa hana wasiwasi kabisa, alipokaa aligeuza kichwa chake kumwangalia msichana ambaye alikuwa amekaa karibu naye. Kwa mara ya kwanza kabisa alimtambua kwamba alikuwa ni msichana mzuri mno. Kwa hali ya halisi msichana huyu alikuwa ni mzuri kweli kweli. Pamoja na kwamba msichana huyu alikuwa amekaa juu ya kiti cha basi, alikuwa anaonyesha dhahiri kabisa kwamba alikuwa ni mrefu, alikuwa ni mwembamba mweusi wa wastani, na nywele zake zilikuwa zimetengenezwa kiunadhifu kabisa, zilikuwa zimeteremka mpaka kwenye mabega yake. Edward alishikwa na hamu kubwa kweli kweli ya kutaka kumjua zaidi huyo msichana. Msichana huyo ambaye alikuwa amekaa katika siti ya dirishani alikuwa anaonekana kupendezwa namna vile ambavyo magari yalikuwa yanapishana huko nje kuliko kupendezwa na huyo mvulana ambaye alikuwa amekaa karibu yake. Edward alijikoza kidogo na kisha kuzungumza. Samahani dada, ni vizuri kama tukifahamiana kwa sababu sote tunasafiri katika safari moja. Mimi majina yangu naitwa Edward Oloi, ni mwenyeji wa Arusha na elekea Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza pale Edward na huku alikuwa anatoa tabasamu kubwa wakati anazungumza hayo. Na yule msichana aligeuza uso wake na kumtazama, alitabasamu pia na kisha alijibu, mimi majina yangu naitwa Lulu. Naitwa Lulu Frank, naelekea Dar es Salaam pia. Vizuri sana Lulu. Inaonekana tutakuwa pamoja katika safari yote. Ya, Mungu akipenda. Alikuwa anajibu vile Lulu kwa ufupi. Mara baada ya hapo alikaa kimya kwa muda mrefu. Gari ilikuwa nakata mbuga tu muda wote. Waliwasili Moshi na mara baada ya muda mchache safari ikaanza tena kutokea hapo Moshi. Lulu, huko Dar es Salaam ndiko ambako unaishi ama? Ndio, nafanya kazi Dar es Salaam. Ama tuseme kwamba naenda kuanza kazi. Oh, ni kama mimi tu, hata mimi nakwenda kuanza kazi Dar es Salaam. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Lulu pamoja na Edward. Walinyamaza tena kimya mara baada ya kuzungumza, na baadaye Edward alianza kuzungumza kwa hamu kubwa ya kutaka kumjua zaidi Lulu. Lulu, naomba nisamehe tafadhali, kabla sijakuuliza swali ambalo ni la kibinafsi kabisa. Alikuwa anazungumza vile Edward. Lulu alimtazama Edward kwa sura ambayo ilikuwa imejawa na wasiwasi. Mara baada ya kusikia hivyo, ilibidi sasa amuulize Edo, ni swali gani tena hilo? Mbona unanitisha tena? Hapana, usiogope kabisa, kwa sababu swali lenyewe ni swali la kawaida tu, lakini ni kwa watu wanaojuana kwa muda mrefu. Kwa wasiojuana kama mimi na wewe, ni lazima tuombane radhi kwanza kabla ya kuulizana. Sawa, niulize tu Edward. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Edward kusikia vile sasa alitulia kidogo na kuinamisha uso wake chini kama vile alikuwa amesahau swali ambalo alikuwa anataka kumuuliza Lulu. Na kisha ghafla alimtazama usoni na kumuuliza, hivi Lulu, tayari umeshaolewa pengine? Ama tuseme kwamba una mume ama mchumba?
Alikuwa anauliza vile swali Edward. Lulu alitoa tabasamu kubwa ambalo lilimfanya aonekane mrembo zaidi na kisha kumjibu Edward. Hapana, bado sijaolewa. Sina mume wala sina mchumba pia. Kwa hivyo niko single tu. Na una umri gani? Na miaka 22. Kwa nini unauliza maswali ya umri wangu? Akusema kweli kabisa kwa jinsi ulivyo, namaanisha kwamba umbo lako nzuri, sura yako nzuri. Sio rahisi kabisa kwa msichana mzuri kama wewe kuwa hauna mchumba wala mume mpaka muda huu. Basi kile ambacho nazungumza ndio hicho cha ukweli kabisa. Sina mahusiano yoyote kimapenzi na mwanaume yoyote ule. Kwa kukosa mume ama kwa kupenda tu usiwe na mtu? Kukosa ni vipi na kupenda pia ni vipi? Lulu alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anachekacheka mwenyewe. Akukosa ni kwamba kuna mtu ambaye uliwahi kukutana naye kama rafiki yake. Ninamaanisha kwamba kuna mwanaume yoyote ambaye amekufuata kwa lengo la kutaka kukuoa. Kupenda nako ni kwamba wanaume wengi wanakuja kwa ajili ya kukutaka wakuoe, lakini wewe ndio unakuwa hutaki. Huwataki kwa urafiki, mapenzi, wala hata kuona nao. Alikuwa anazungumza vile Edward. Lulu aliangua kicheko kiasi cha kumpatia tamaa Edward, hata akajiona kwamba sasa alikuwa ameshaupata mwanzo mzuri na alikuwa ameshaanza kuzoeana vizuri na Lulu, jambo ambalo alikuwa amedhamiria kabisa liwe hivyo. Lulu alimtazama Edward na kisha kuzungumza. Unasikia Edward? Ni kweli kabisa mimi sina mwanaume yoyote kwa sababu nimekosa. Sio kweli kabisa Lulu, mimi siamini. Unamaanisha kwamba hujawahi kabisa kutakiwa na mwanaume yoyote maishani mwako? Ndio, ni kweli kabisa, wanaume wengi wananitaka karibia kila siku katika maisha yangu tangu nipate fahamu. Lakini sasa hawa wavulana wananitaka sio kwa dhati ya urafiki au kunioa, bali dhamira zao kwangu ni kunichezea tu basi, jambo ambalo mimi siko tayari kabisa kuliona linatokea. Japo kuna mmoja alikuja kwa dhamira ya kutaka kunioa kweli, lakini ilikuwa ni kupitia wazazi wake, yaani ilikuwa ni ndoa ya kupangiwa. Na mimi ningependa sana kuolewa na mwanaume ambaye nampenda na hata yeye pia amenipenda yeye mwenyewe. Kwa hivyo sasa, kwa bahati mbaya sijawahi kupendana na mwanaume yote kimapenzi, hasa kama mwanamke na mwanaume. Nafikiri sasa nimejieleza vya kutosha na umenielewa. Alikuwa anazungumza vile Lulu na kutabasamu, na huku alikuwa anamwangalia Edward ambaye huyu wakati huu alikuwa ametulia tu na kumsikiliza Lulu kwa makini kile ambacho alikuwa anazungumza, kama vile mjukuu ambaye alikuwa anasikiliza hadithi ambayo alikuwa anaipenda kutokea kwa bibi yake. Ya, nimekuelewa vizuri kabisa Lulu. Kwa sasa unamaanisha kwamba hujawahi kabisa kupenda kama mimi, na upende kabisa ndoa za kupangiwa kama mimi, na umepewa nambari ya kiti cha gari nambari 30 vile vile kama mimi. Sijui ni lipi jingine hapa. Edward alikuwa anazungumza vile maneno hayo kwa sauti ya uchovu na kujaribu kumfanya Lulu aamini kwamba mambo mengi yalikuwa yanafanana. Inamaanisha kwamba Edward hata wewe pia hujawahi kupenda? Hapana, mimi sijawahi kabisa kupenda hata mara moja. Na pia wewe hupendi ndoa za kupangiwa? Sauti ya chini ilikuwa nasikika ambayo ilikuwa na mchanganyiko wa maelezo na swali. Na hivi ambavyo nazungumza nawe sasa hivi Lulu, nimetoka kuwakatalia wazazi wangu walionizaa, waliokuwa wanataka kunioza mke ambaye walikuwa wamenichagulia wao. Ni kwa nini sasa mpaka katika umri wako bado hujapenda msichana yoyote ule? Ni kwa sababu tu bado sijakutana na msichana ambaye tunapendana. Basi sawa, naamini kabisa kwamba Mungu atakupatia. Hata mimi naamini hivyo pia. Majira ya saa 12:30 za jioni, gari ambalo alikuwa amepanda Edward pamoja na Lulu liliwasili kituo cha mabasi cha Kisutu, Dar es Salaam. Waliagana tu na kila mtu alielekea sehemu yake ambayo alikuwa amepanga kufikia. Ingawa Edward alikuwa na shauku kubwa kweli kweli kutaka kukutana na Lulu kwa mara nyingine tena, lakini sasa hakuweza kuizungumza hiyo hali yake. Alikuwa na sita sita tu na kisha alichukua begi lake na kuondoka zake.
Lulu alifika katika eneo la Upanga ambako ndio walikuwa wanaishi dada yake pamoja na shemeji yake. Wakati anaingia nyumbani humo ilikuwa tayari giza limeshaingia. Alipokelewa vizuri kabisa na dada yake. Alionyeshwa chumba cha wageni ambacho aliambiwa kwa sasa kitakuwa ni chake. Chumba hicho kilikuwa ni cha kutegemea. Choo kilikuwemo humo humo ndani pia. Kwa hivyo Lulu alitupia begi lake juu ya kitanda na kuanza kulifungua kwa minajili ya kutoa nguo zake za kubadilisha kabla hajaingia bafuni kwa ajili ya kuoga. Alianza kugundua tofauti wakati ameanza kufungua begi hilo. Ujazo wake haukuwa ni kama ule ambao alikuwa anaukumbuka vizuri jinsi ambavyo begi lake lilikuwa wakati anaanza safari. Begi hili kidogo lilikuwa limepungua ule ujazo. Alianza sasa kuingiwa na wasiwasi na huku alikuwa anafungua begi hilo taratibu. Kweli aligundua kwamba hilo begi sio la kwake. Alikuwa amechukua begi la abiria mwingine ambalo hili lilikuwa limefanana kabisa na begi lake kwa kila kitu. Na tena alikuwa ni abiria wa kiume. Kutokana na vitu ambavyo vilikuwemo humo ndani ya begi hilo, aligundua kwamba lilikuwa ni begi la abiria wa kiume kwa sababu kulikuwa na vitu na nguo za kiume pia. Lulu alitoka mbio chumbani kwake na kwenda kumweleza hali hiyo dada yake. Mara baada ya hapo sasa alitoka pamoja na shemeji yake kuelekea kituo cha mabasi ya Arusha katika maeneo ya Kisutu. Gari ambalo alikuwa ametumia kusafiria walilikuta liko pale pale, lakini hakukuwa na begi lake lolote lile. Walipojaribu kuwauliza wahudumu wahusika wa gari hilo, walijibiwa kwamba hakuna begi lolote ambalo lilikuwa limebaki ndani ya gari, wala hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amekuja kulalamika kuhusu begi. Lulu aliamini kabisa kwamba yoyote yule ambaye alikuwa amechukua begi lake alikuwa amechukua kwa makosa tu, kwa sababu mabegi hayo yalikuwa yamefanana. Kwa sababu hata yeye aliamini kabisa kwamba begi hilo ambalo alikuwa ametoka nalo lilikuwa ni lake, mpaka pale ambapo alipokuja kulifungua ndipo alipojua kwamba halikuwa ni begi lake. Wasiwasi wake ulikuwa ni siku inayofuata, ilikuwa ni siku ya kwenda kuanza kazi kwenye ofisi yake mpya ambayo alikuwa amepata kazi, na nguo zake zote zilikuwa ndani ya begi ambalo alikuwa amebadilishiwa, pamoja na hati zake na vyeti vyake vyote pia vya shule vilikuwemo kwenye begi lake ambalo lilikuwa limebadilishwa. Dada yake alimpoza na kumhakikishia kwamba swala la nguo atapata. Walijiriwaza kwamba huenda huyo ambaye alikuwa amechukua begi la Lulu atalirejesha tu kwenye ofisi ya mabasi hapo Kisutu mara baada ya kugundua kwamba na yeye alikuwa amechukua begi ambalo halikuwa ni lake. Kijana wa umri wa miaka 28, maji ya kunde, si mrefu wala mfupi, kimo chake kikiwa ni wastani kabisa, sura yake nzuri kiasi iliyokuwa inaonekana kuvutia sana kutokana na hali ya umaridadi ambao alikuwa nao na kila dalili ya kuonekana kwamba yeye alikuwa ni tajiri, hali ambayo ni kweli kabisa. Alikuwa amesimama nyuma ya meza kubwa ya ofisi na kufanya umbo lake la urefu wa futi 5 na inchi 7 lionekane vizuri. Alikuwa amevaa suti nadhifu kabisa ya rangi ya samawati. Alikuwa amevaa shati jeupe na tai pana iliyokuwa na rangi ya mchanganyiko ya kufanana na suti ambayo alikuwa amevaa. Jina lake kijana huyo anaitwa Onesimo Pato, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ADFC Limited, kampuni ambayo inajishughulisha na mambo ya mitindo ya nguo na matangazo ya biashara, ambayo bwana Edward Oloi amekuja kuanza kazi kwa siku hii ya kwanza siku ya leo. Onesimo Pato alinyosha mkono wake wa kulia na kisha kufungua kiganja chake na kumpatia Edward ambaye huyu alikuwa amesimama mbele ya meza hiyo ya ofisi ambayo ilikuwa kati yao. Kwa tabasamu kubwa alilokuwa na kujiamini, bwana Pato akajitambulisha. Karibu sana bwana Edward. Mimi naitwa Onesimo Pato na ndiye mkurugenzi mtendaji katika hii kampuni hapa. Alikuwa anazungumza vile bwana Onesimo Pato. Edward naye alitoa mkono wake na kisha kusalimiana na Onesimo na huku alikuwa anazungumza. Asante sana Mr. Pato, na kusema kweli kabisa nimefurahi kukuona. Mimi naitwa Edward Oloi, natokea Arusha. Nimekuja kuripoti kwa ajili ya kuanza kazi rasmi katika kampuni yako. Okay, karibu sana bwana Edward. Karibu sana ukae. Na ndio nilikuwa nategemea watu wawili kutokea Arusha. Mmoja wapo akiwa ni wewe hapo, mwingine bado hajawasili. Onesimo alikuwa anazungumza vile. Edward alikaa haraka haraka kwa sababu alijihisi ipo tofauti kubwa kati yake na Onesimo kwa wakati ule, sababu ya namna vile ambavyo alikuwa amevaa. Licha ya kwamba nguo ambazo alikuwa amevaa Edward zilikuwa ni nguo za kawaida kabisa, lakini zilikuwa ni safi sana kwa sababu zilikuwa ni nguo zile zile ambazo alikuwa amevaa siku iliyopita akiwa safarini kutokea Arusha kuja Dar es Salaam.
Hakuwa amebadilisha kabisa nguo zake. Vipi lakini habari za Arusha Bwana Edward? Habari za Arusha ni nzuri kabisa Mr. Pato. Wakati huo Onesimo alikuwa ameketi juu ya kiti chake kikubwa ambacho kilikuwa nyuma ya ile meza kubwa ya pale ofisini, na huku alikuwa anachombezwa chombezwa na kiti hicho ambacho kilikuwa kinaweza kuzunguka zunguka huku na kule. Basi sawa Bwana Edward, lakini kabla hujasaini mikataba na kuanza kazi rasmi katika kampuni yetu, tunaweza kuiona ile barua ambayo tulikutumia pengine ya kuajiriwa? Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Kabla Edward hajajibu, mlango wa ofisi hiyo uligongwa kwa nje. Onesimo alijibu kwa Kiingereza kwamba huyo mtu aliyekuwa anagonga aingie tu. Uso wa katibu muhtasi wa Onesimo ukajitokeza na kisha kuuliza, samahani bosi, kuna mgeni mwingine anasema kwamba naye pia ametokea Arusha, aingie ama asubiri kidogo? Mwache aingie tu tafadhali. Mara mlango uligongwa tena kwa taratibu, naye Onesimo akajibu kwa kuvuta sauti kwamba huyo mtu aliyekuwa anagonga aingie. Edward aligeuza shingo yake pia kwa shauku kutaka kumwona huyo mgeni ambaye anatoka Arusha pia kama yeye alikuwa ni nani. Hakuamini kabisa macho yake bwana Edward. Aliyekuwa anaingia alikuwa ni Lulu Frank. Onesimo alisimama kutoka pale ambapo alikuwa amekaa na kisha kutoa tabasamu la furaha kubwa na kisha kumkaribisha Lulu. Karibu sana, karibu sana Lulu. Karibu sana, kiti ukae tafadhali. Alikuwa anazungumza pale Onesimo akimtaka Lulu akae juu ya kiti kingine ambacho kilikuwa mbele ya meza yake ambacho kinaelekeana na kile ambacho alikuwa amekalia Edward. Lulu alikaa taratibu na huku alikuwa anamwangalia Edward. Ni kama vile alikuwa anamuuliza kwamba na wewe umefuata kitu gani hapa? Mimi naitwa Onesimo Pato na huyu bwana hapa anaitwa Edward Oloi. Onesimo alizungumza pale kumtoa Lulu kwenye mshangao na kuendelea kuzungumza. Mimi ndio mmiliki wa hii kampuni ya ADFC Limited na pia ndio mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii pia. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Lulu alimtazama Onesimo na kisha alimwangalia Edward na huku alikuwa anatoa tabasamu la chini chini na kutamka, nimefurahi sana kuwafahamu bwana Onesimo Pato pamoja na bwana Edward Oloi. Mimi naitwa Lulu Frank. Nimekuja kuripoti kuitikia barua ya wito wa kuajiriwa na ADFC Limited hapa Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Onesimo alikuwa anaonekana kupendezwa kweli kweli na kila kitu kuhusiana na Lulu. Sura yake, umbo lake, sauti yake, hata jinsi vile ambavyo alikuwa anazungumza, Onesimo alikuwa anaonyesha kupendezwa kweli kweli. Hapana shaka kabisa Lulu. Sasa naomba nione zile barua zenu. Samahani Lulu, huyu bwana Edward pia ndio kwanza amefika kuripoti kwa ajili ya ajira vile vile kama wewe. Alikuwa anazungumza pale Onesimo kisha alinyamaza kidogo. Alitoa faili kubwa kutoka kwenye drawer ya meza yake na kisha akaliweka juu ya meza hiyo. Akafunua funua kurasa za faili hilo na kisha alinyanyua uso wake na kuangalia Lulu pamoja na Edward na kuzungumza tena. Naomba kuona barua zenu tafadhali sana. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Lulu alimwangalia Edward ambaye huyu alibaki kimya tu bila kuonyesha dalili zozote za kutoa barua ambayo alikuwa anatakiwa atoe. Wawili hao walionekana kama vile walikuwa wanashangazwa na ombi la Onesimo, jambo ambalo likamfanya yeye Onesimo naye ashangae na kuuliza swali. Vipi tena jamani? Majina yenu yapo hapa ndani ya hili faili. Kile ambacho naomba ni barua zenu za wito. Ama mmeziacha nyumbani barua? Alikuwa anauliza vile swali Onesimo. Lulu alijiweka sawa kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia na kisha kuzungumza. Samahani sana Mr. Pato. Mimi kwa upande wangu nimetokewa na tatizo kubwa sana jana wakati nawasili hapa Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza vile Lulu na huku alikuwa ameinamisha uso wake chini. Ni tatizo gani tena hilo Lulu? Ni kwamba wakati tunateremka kutoka ndani ya basi ambalo tulikuwa tumesafiria, nilichukua begi ambalo sio la kwangu, nikifikiria kwamba lilikuwa ni la kwangu kwa sababu limefanana kila kitu na begi langu. Niligundua hilo mara baada ya kufika nyumbani na kulifungua hilo begi. Nguo zilizokuwemo ndani zilikuwa sio zangu na ni za mtu mwingine kabisa ambaye ni mwanaume.
Nguo zangu pamoja na vitu vyangu vimo kwenye sanduku langu ambalo nina uhakika kabisa kwamba limefanana na hili ambalo nimechukua. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Onesimo alishika kidogo mara baada ya kusikia habari hizo, akakunja mikono yake mbele ya kifua chake na kurejea nyuma kuegemea kiti ambacho alikuwa amekalia. Ehe. Na wewe Bwana Edward, imekuwaje tena? Barua iko wapi? Alikuwa anauliza vile swali Onesimo kumwelekezea Bwana Edward Oloi. Edward yeye muda wote alikuwa anamkodolea macho Lulu wakati anazungumza kuhusu mkasa wa begi lake mpaka anamaliza. Hata mimi Bwana Pato ni hivyo hivyo kama ambavyo Lulu amezungumza. Ni hivyo hivyo vipi tena Edward? Bwana Edward, hebu kuwa serious bwana. Usilete utani katika maeneo ya kazi, sawa? Na wala sijaleta utani hapa Bwana Pato. Ni kweli kabisa, hata mimi nilipofika nyumbani mara baada ya kufungua begi nikakuta nguo za kike. Sikutaka kabisa kuendelea kulifungua tena. Niligundua kabisa kwamba hilo begi nilikuwa nimelichukua kimakosa kwa sababu lilikuwa nimefanana kwa kila kitu na begi langu. Hebu nitazame nilivyo mheshimiwa. Nimekosa hata nguo za kubadilisha siku ya leo. Hizi nguo ndizo ambazo nimetoka nazo Arusha siku ya jana. Alikuwa anazungumza vile Edward. Lulu alimwangalia Edward na kumtuliza macho na kisha alizungumza kwa sauti ya chini. Inawezekana basi tulibadilishana mabegi wakati tulipokuwa tunateremka. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Onesimo alimwangalia Lulu na kisha akamwangalia Edward pia. Hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Mbona mimi nakuwa sielewi kabisa mnazungumza kitu gani? Tunachozungumza hapa ni kweli kabisa Bwana Pato. Mimi na huyu Bwana Edward tulisafiri gari moja kutoka Arusha kuja hapa Dar es Salaam siku ya jana. Na vile vile mlikuwa na mabegi yanayofanana, si ndio manake? Onesimo alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao. Ni kweli kabisa Mr. Pato. Edward alikuwa anajibu vile kwa sauti ya chini, lakini kwa msisitizo wa kutaka waamini kile ambacho anazungumza. Aliendelea tu kuzungumza. Na hii habari ni kubwa sana Mr. Pato, kwa sababu hata namba za vitu vyetu katika basi ambalo tumepanda hapo mwanzo tuliandikiwa namba 1, tiketi zote ziliandikwa namba 30. Lakini jambo la ajabu zaidi ni kwamba kazi ambazo tumeziji hapa Dar es Salaam mwajiri wetu ni mmoja pia. Alikuwa anazungumza pale Edward. Sasa hebu niwaulize swali hapa. Mara baada ya kila mmoja wenu kufungua begi ambalo sio lake, hakuweza kuwa na nyaraka mahati zozote ambazo labda zingeweza kumtambulisha jina mwingine? Kusema kweli kabisa Mr. Pato, mimi mara baada ya kulifungua begi na kuona nguo za kike, niligundua pale pale kwamba sio begi langu na sikuwa nataka kuendelea kulipekua tena. Nilikuwa naamini kabisa kwamba mwenye ile begi atarudisha tu begi langu na kuulizia begi lake kwenye ofisi za basi ambalo tulikuwa tumesafiria. Na kazi hiyo nilikuwa natakiwa kuifanya leo mara baada ya kutoka hapa ofisini, na sikujua kabisa kama alikuwa ni Lulu ndio mwenye ile begi. Alikuwa anazungumza vile Edward kwa utaratibu kabisa na kutaka akubaliwe. Hali kadhalika na mimi pia Mr. Pato, sikulipekua kabisa hilo begi mara baada ya kuona kulikuwa na nguo za kiume. Lakini mimi nilikwenda kwenye ofisi ya basi ambalo tulitumia katika safari ya jana, lakini sikukuta begi langu ambalo liliachwa. Kwa hivyo niliamini kabisa kwamba begi langu limechukuliwa kimakosa. Na mimi pia nilipanga leo mara baada ya kutoka hapa ofisini niende tena kwenye ofisi ya mabasi nikaulizia vizuri. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Onesimo aliangua kicheko. Alicheka sana kiasi cha kuwafanya Lulu pamoja na Edward na wacheke. Kilikuwa ni kicheko cha wasiwasi. Kusema kweli kabisa imekuwa ni story nzuri sana hii. Anyways, kwa sasa mtafanya kitu gani? Lakini sasa Lulu, inaonekana wewe ndio umepata nguo za kubadilisha kuliko mwenzako. Ama hata nguo ambazo umevaa wewe ndio nguo ambazo ulitumia katika safari tangu jana, kama ambavyo amezungumza Bwana Edward hapa. Alikuwa anauliza pale swali Onesimo. Lulu alimwangalia Edward kwa jicho la huruma kidogo na kisha alizungumza. Kusema kweli kabisa mimi namshukuru sana dadangu kwa sababu tunafanana sana kimaumbile. Ndio ameniazima nguo hizi ambazo nimevaa. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Edward alimuomba Bwana Onesimo asitiliwe mashaka yote.
na kwamba kile ambacho alikuwa amezungumza kilikuwa ni cha ukweli. Ingawa ni kweli kabisa muonekane kwamba mnaweza kuwa mnazungumza uongo, lakini simulizi yenu ni ya miujiza kweli kweli, kama ni kweli kabisa mkupanga kufanyiana kama hivi. Namaanisha kwamba kama ni kweli wewe ndiye haswa Edward Oloi mwenyewe na wewe ndiye Lulu Frank mwenyewe walioitwa kwa ajili ya kuajiriwa na hii kampuni ya ADFC Limited pia, basi hii ni story ya kustaajabisha sana. Na mbona nilipowajulisha kwa kila mmoja wenu hamkuniambia kwamba mnafahamiana? Hii maana yake ni nini? Mlikuwa mnataka kunicheza tu, si ndio? Hapana mheshimiwa. Wote Lulu pamoja na Edo walikuwa najibu vile kwa pamoja. Kwa hali tuliyokuwa nayo Bwana Pato, hatukupenda kabisa kuvuruga mtiririko mzima wa utambulisho, na ndio maana tulibaki kimya tu kama vile watu ambao tulikuwa hatujuani. Tulionelea kwamba hakukuwa na ubaya wote wawe kututambulisha tena. Alikuwa anajibu vile Edward kwa sauti ya kuomba radhi. Lakini pia hata hivyo ni kwa mara ya kwanza kabisa mimi na Edward kuonana jana ndani ya basi, na bado hatujatambulishwa rasmi na mtu yoyote ule. Kwa hivyo sioni kosa katika kukubali kutambulishwa tena na wewe Bwana Pato, na hasa tukitilia maanani kwamba hivi sasa wewe ni mwajiri wetu sisi wote wawili. Tunaomba tusamehe sana iwapo hilo limekukera, lakini nina uhakika kabisa kwamba sio mimi wala Edo hatukuwa na dhamira yoyote mbaya, na hatukujua kabisa kwamba sote tunakuja katika ofisi hii moja. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Kwa mastaajabu ya wote, Onesimo alipiga kofi kugonganisha viganja vyake zaidi ya mara mbili, jambo ambalo likamfanya aonekane jamali zaidi na kisha kuzungumza. Basi sawa, hakuna shida Edward pamoja na Lulu. Na sijui ni wapi tena mtapata utambulisho na kujifanya hamjuani. Anyways, nafikiri sasa hivi la kufanya ni kukuruhusu wewe Bwana Edward uende ukabadilishe nguo zako. Manake ni kwamba unaonekana hauko smart kabisa hapa. Hauonekani kama ni mtu ambaye uko tayari kwa ajili ya kazi. Hauko smart kabisa. Lakini wewe Lulu, tunaanza kwa kukupatia maelekezo juu ya kazi yako, nini unatakiwa kufanya hapo ofisini. Maelezo hayo ni ya sasa hivi bosi ama? Lulu alikuwa anauliza pale swali. Ndio, ni sasa hivi. Alafu kesho utaweza kuleta ile barua yako ya ajira. Ah, samahani bosi. Edward alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Bwana Onesimo. Je, na mimi pia nitahitajika kurejea hapa leo ama itakuwa ni mpaka kesho? Unaweza kwenda tu na kuripoti kesho Mr. Edward. Sawa bosi, nashukuru sana. Lakini sasa itabidi nimsubirie Bi Lulu hapa ili kusudi tuweze kuondoka pamoja. Ni kwa nini umsubirie? Unahitaji kufanya utambulisho kwake tena ama? Hapana bosi, nahitaji begi langu kutokea kwake ili kusudi nipate nguo zangu za kubadili. Oh. Basi nafikiri itakuwa ni vizuri kama nitawaruhusu watu wawili muende zenu nyumbani mkabadilishane mabegi yenu, na kesho mje rasmi kabisa na barua zenu tayari kwa ajili ya kazi. Inaonekana wazi kabisa kwamba nyinyi wawili hamtenganishwe. Sijui hata itakuwa vipi. Aya, tutaona na kesho. Alikuwa anazungumza pale Bwana Onesimo na kisha wote kweli kabisa waliondoka. Wakati Bwana Onesimo Oloi amejipumzisha katika chumba cha hoteli ambako alikuwa amefikia, na mara baada ya kumpatia Lulu begi lake na kuchukua begi lake kutokea kwake Lulu, mawazo yalianza kumjia na kuanza kumfikiria sana huyo msichana wa kuitwa Lulu. Vile vile alikuwa anakumbuka maneno ya mwisho ya bosi wa Onesimo vile ambavyo alikuwa ametamka kwamba eti nyinyi wawili hamtenganishwi, hata sijui itakuwaje. Alikuwa anakumbuka vizuri kabisa vile ambavyo bosi wao alikuwa amezungumza mara ya mwisho wakati wanaondoka pale ofisini. Alikuwa anamaanisha kitu gani kusema kwamba sijui itakuwaje? Alikuwa anajiuliza pale maswali Bwana Edward peke yake kwa sauti. Alikuwa amelala chali juu ya kitanda kikubwa. Alinyosha mkono wake wa kulia na kisha kunyanyua mto wa pili. Wa kwanza alikuwa ameweka kichwani mwake, akauvuta mto huu wa pili na kisha kuweka juu ya kifua chake, na kisha aliukumbatia kwa kutumia mikono yake yote miwili. Alibaki katika hali kama hiyo kwa muda usiopungua dakika 5, Na huku alikuwa anaitolea macho dari ya chumba hiki bila kujua kabisa kitu gani ambacho alikuwa anafikiria haswa. Akashusha pumzi ndefu kwa nguvu na kisha kulitamka jina la Lulu. Lakini pia tukielekea upande wa pili kwa Lulu Frenki, yeye muda huu alikuwa mezani anakula chakula pamoja na dada yake ambaye huyo anaitwa Frola Frenki pamoja na mumewe ambaye huyo anaitwa Abraham Roito. Abraham alimuuliza shemeji yake Lulu wakati wanaendelea kula. Vipi Lulu, nasikia kwamba umefanikiwa kupata begi lako eh? Alikuwa anauliza vile swali bwana Abraham. Lulu alitoa kicheko kidogo ambacho kilikuwa kimeambatana na mguno. Kusema kweli shemeji, naweza kusema kwamba ni miujiza mitupu yani. Kivipi tena, kwa nini unasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu aliyechukua begi langu kimakosa hatukukutana tena stendi ya mabasi, bali tumekwenda kukutana ofisini ambako nimekwenda kuripoti mimi kuanza kazi. Lulu alikuwa anazungumza vile na aliendelea kumweleza pia habari zote ambazo zilitokea kule ofisini kati yake yeye na Edward, bila kumsahau Onesimo pia. Vile vile alimsimulia kwamba Edward na yeye walisafiri pamoja siku ya jana na kuacha kumsimulia mkasa wa nambari za viti ambazo zilikuwa zimegongana kati ya Edward pamoja na yeye Lulu. Inaonekana wazi kabisa kwamba huyo jamaa Edward na wewe mna mambo mengi sana ya kufanana eh? Abraham alikuwa anamwambia vile shemeji yake Lulu. Ndio hivyo inavyoonekana shemeji. Na ndio maana nikasema kwamba ni miujiza mitupu yani kusema kweli. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Na kwa sababu siku iliyopita Lulu alikuwa amechoka sana kwa safari ya kutoka Arusha kuja Dar es Salaam pamoja na kubadilishwa begi lake, na asubuhi akaamka mapema kabisa kwenda kuripoti katika sehemu yake ya kazi. Kwa sasa hakupata nafasi ya kuuliza na habari vizuri na dada yake. Kwa hivyo Flora alitumia nafasi hiyo kutaka kujua habari za nyumbani kwa Arusha, wazazi wao walikuwa wanaendeleaje na maisha kwa ujumla pia. Hebu nieleze sasa Lulu. Nilipewa habari kwamba ulikuwa umepatiwa mchumba na walikuwa wanataka kuolewa. Sijakaa vizuri, mara mara baada ya siku chache napata simu yako kwamba unakuja huko Dar es Salaam kuanza kazi. Ilikuwaje tena? Nilikuwa nakusubiria kwa hamu kweli kweli, ulikusudi uje unipashe habari za huko nyumbani. Alikuwa anazungumza pale kwa namna ya kuuliza huyu dada yake Flora. Lulu alichukua dakika chache kwanza kwa kutafuna na kumeza kile ambacho kilikuwa kinywani mwake na kisha akamjibu dada yake. Kusema kweli dada, wewe acha tu. Yaani hiyo kasheshe iliyokuwepo kati yangu mimi na baba sio ya kitoto kabisa. Na hivi ninavyokuambia hivi nimekuja kwa masharti. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba umekuja kwa masharti? Mbona unazidi kunipatia wasiwasi? Na hiyo kasheshe ni kasheshe gani? Na ni masharti gani ambayo umekuja nayo? Alikuwa anauliza vile swali Flora. Wakati huu alikuwa ameshamaliza kula. Aligeuka kidogo pale kwenye kiti ambapo alikuwa amekaa na kumwangalia mdogo wake Lulu ambaye huyo alinyanyua glasi ya maji na kisha kuikutanisha na midomo yake, na kisha aligugumia robo tatu nzima ya maji ambayo alikuwa ndani yake. Alivuta kitambaa cha kukaushia mikono na kisha kupangusa midomo yake, na kisha naye aligeuka kidogo na kumwangalia dada yake Flora. Baba alikuwa anataka niolewe na mwanaume huyu ambaye alikuwa amenichagulia yeye. Mimi nikamwambia wazi kabisa kwamba siko tayari kwa ndoa za kupangiwa. Lakini pia nikamwambia kwamba siko tayari kabisa kuolewa kwa muda ule. Bado sijatimiza hata miaka 25, anataka niolewe? Haraka ya nini? Nakwambia ukweli kabisa dada. Baba alifoka kweli kweli na radhi zilikuwa mikononi. Niliposema mbona wewe Flora umeolewa na mtu ambaye ulichagua wewe mwenyewe, wakasema kwamba ninyamaze nifunge mdomo wangu, nisikutaje kabisa wewe, kwa sababu wewe pamoja na kwamba umechagua mwenyewe mume wa kukuoa, lakini ulichagua tangu ukiwa na umri mdogo kabisa. Kwa hivyo uchumba wenu wewe na Abrahamu ulijulikana tangu mwanzo. Je, mimi yuko wapi huyo mchumba ambaye nimempata mpaka sasa? Na kwa vile sikuwa na yeyote ambaye nilikuwa nimemchagua, basi ilikuwa ni lazima niolewe na huyo bwana ambaye walikuwa wamenichagulia. Wiki nzima dada, kila siku kulikuwa na vikao tu, na swala lilikuwa ni hilo hilo la mimi kuolewa na huyo ambaye mwanaume walikuwa wamenichagulia. Na mimi siku zote nilikuwa nakataa kabisa kwamba siko tayari. Alikuwa anazungumza vile Lulu.
Shemeji yake Abrahamu, ambaye kwa muda wote alikuwa anasikiliza maelezo yake wakati anamweleza dada yake, alimtania Lulu na kisha kumwambia, lakini sasa na wewe Lulu, ni kwa nini usingekubali tu kuolewa? Unajua kuna muda mwingine ndoa za kupangiwa huwa zinadumu kwa muda mrefu zaidi. Wewe kubali tu kuolewa bwana. Yaani hata wewe shemeji unawaunga mkono wako zako, sio ndo manake? Mimi siwezi kabisa kupangiwa mtu wa kuolewa naye hata mara moja. Lakini kwa jambo kama hilo la heri kabisa, ni kwa nini nisiwaunge mkono? Na kumbe unitaki mema kabisa shemeji. Unamaanisha kwamba hawa wazazi wako pia hawakutaki mema, sio? Alikuwa anazungumza vile Abraham. Frola alimgeukia mumewe na kisha kumwambia, Abraham, hebu mwache kwanza mdogo wangu amalize maelezo yake. Lulu, endelea sasa. Ilikuwaje mara baada ya hapo? Na ni masharti gani ambayo ulipewa wakati unakuja huko Dar es Salaam? Alikuwa anauliza vile swali Frola. Abrahamu alimwangalia Lulu kwa tabasamu kubwa na kisha kuzungumza. Yatakuwa ni masharti gani kama sio kuambia watu kwamba aje afanye kazi na kisha arejee kuolewa na huyo mwanaume ambaye amechaguliwa? Shemeji bwana, ni kweli kabisa kama ambavyo nazungumza shemeji. Baba nilipomweleza kwamba nimepata kazi huko Dar es Salaam, akaniambia kwamba haniruhusu kabisa mpaka nikubali kwamba nitafikiria swala la mchumba ambayo amenichagulia, ili kusudi nije nifanye kazi, na mara baada ya miezi 6 kama sitapata mwanaume ambaye mimi mwenyewe ndio nampenda, basi nirudi kule nyumbani nikaolewa na yule ambaye nimechaguliwa. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Kwa sasa hapa Dar es Salaam tuseme kwamba umekuja kufanya kazi mbili. Una kazi ya kutafuta mchumba na una kazi ya kufanya huku ambako umepata kibarua. Alikuwa anazungumza vile Abraham. Na nitafanya zote kwa usahihi kabisa. Utaweza kweli Lulu? Dada yake alikuwa anamuuliza vile swali. Nitaweza tu dada. Nitatumia kichwa kwa ajili ya kufikiria zaidi kuliko vile ambavyo nitakavyotumia moyo kwa ajili ya kuhisi. Basi fanya jitihada zote mdogo wangu, kwa sababu unaweza kuingia kwenye ndoa ambayo hauna furaha kabisa. Dada yake alikuwa anasisitiza vile. Asubuhi ya kesho yake, wakati Lulu anafika kule ofisini, alimkuta tayari Bwana Edward yuko nje ya ofisi ya Bwana Onesimo Pato. Alikuwa amekaa juu ya kile kiti ambacho kilikuwa mbele ya ile meza ya ofisi ya katibu muhtasi wa Bwana Pato. Lulu alitoa salamu na Edward pamoja na Victoria waliitikia kwa uchangamfu. Na kisha Lulu alikaribishwa kukaa juu ya kiti kingine karibia na pale ambapo Edward alikuwa amekaa. Victoria Kapati ambaye ni katibu muhtasi wa Bwana Onesimo Pato alikuwa ni msichana wa miaka 23. Ni mrefu kiasi, maji ya kunde, maridadi sana. Alikuwa na sura nzuri, macho makubwa maang'avu. Alikuwa na midomo mizuri ya kuvutia ambayo saa zote ilikuwa na tabasamu. Viki kama ambavyo anapenda kumuita watu wengi, kwa ujumla wake alikuwa ni mrembo kwelikweli, hasa wa sifa, ukichanganya na umbo lake ambalo lilikuwa limeumbwa likaumbika na kufuatia na kutunzwa pia. Mzee Kapate ambaye ni babake na Victoria na Mzee Pato babake na Onesimo ni marafiki wakubwa wa siku nyingi. Walikuwa ni watafutaji hodari tangu wakati wa ujana wao. Kwa hivi sasa wote wana hali nzuri kabisa ya kipesa, na Mzee Pato amejaliwa kupata mtoto mmoja tu wa kiume ambaye ndiyo Onesimo. Mtoto ambaye alikuwa anamlea kama mayai kiasi kwamba alikuwa ametokea kuwa na majivuno na kujiamini mno. Pamoja na kwamba sio mtu mwovu wa tabia, lakini pia kuringa kwake Bwana Onesimo kunamfanya aonekane sio mtu mwema. Mahusiano ya Onesimo na wasichana ni kwamba hakubali kabisa kukataliwa. Hakuna msichana yeyote aliyethubutu kusema hapana pale ambapo anatakiwa na Onesimo, kwa sababu alikuwa na kila kitu ambacho msichana anahitaji mvulana kuwa nacho. Alikuwa ni tajiri na mtanashati, alikuwa anavutia na mcheshi, alikuwa na moyo wa kutoa chochote kwa msichana bila kufikiria mara mbili, hali ambayo ilimfanya Victoria kuwa ni mmoja kati ya wasichana ambao wameathirika mbele ya Onesimo. Victoria Kapate ni mtoto wa pili na wa mwisho kwa Mzee Kapate. Wa kwanza alikuwa ni wa kike vile vile. Mzee Kapate hakujaliwa kupata mtoto mwingine zaidi ya hao wasichana wawili ambao mkubwa alikuwa ameshaolewa. Pamoja na kwamba Victoria alikuwa anamuhusudu sana Onesimo ambaye ni bosi wake, Lakini pia wazazi wao walikuwa na hamu kubwa kweli kweli kutaka watoto wao hawa wawili waoane. Tatizo lilikuwa ni kwamba mzee Pato ambaye ni babake na Onesimo alikuwa hawezi kabisa kumlazimisha kijana wake kuoa kama mwenyewe hajataka, jambo ambalo wazee hao wawili Pato na mzee Kapate wameweza kulifanya kwa kumwomba Onesimo amchukue mwenzake Victoria awe msaidizi wake ofisini. Tamaa yao ni kwamba siku moja lazima watapendana tu na baadaye wanaweza kuoana. Lakini kwa upande wa Vicky naye hiyo ilikuwa ni nafasi ambayo alikuwa anaiota siku zote kwamba aje kuolewa na huyo Onesimo. Onesimo kama kawaida yake aliingia kwa vishindo kweli kweli pale katika ofisi ya Victoria ambako ndiko kulikuwa na mlango wa kuingilia kwenye ofisi yake. Alipofika pale aliwakuta Edward pamoja na Lulu wapo pamoja na Victoria. Aliwasalimia wote kwa pamoja. Habari ni za asubuhi jamani. Alikuwa anasalimia vile Onesimo na kisha wote waliitikia. Alimtulizia macho Lulu na bila hofu alimsifia uzuri wake pale pale. Umependeza sana leo Lulu. Hivi umepata kuambiwa na mtu yoyote kwamba we ni mrembo kiasi gani Lulu? Alikuwa anauliza vile swali Onesimo. Lulu alihuzunika kidogo na kisha kuinamisha uso wake chini. Victoria naye aling'ata midomo yake na kukunja uso. Aliyemudu kutoa tabasamu la chini chini alikuwa ni Edward peke yake. Sijui ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anakubaliana na Onesimo kwamba ni kweli kabisa Lulu alikuwa ni mrembo, ama ilikuwa ni kwa kumweka Onesimo katika fungu la waropokaji ovyo. Bila kumpatia nafasi mtu mwingine kuzungumza jambo lolote, Onesimo aliendelea kuzungumza. Basi wacha niwafanye utambulisho jamani kwanza. Bwana Edward Oloi. Alikuwa anazungumza pale Onesimo na huku alikuwa ananyoosha mkono wake kumwelekezea Edward. Huyu hapa anaitwa Bi Lulu Frenki, na huyu ambaye mnamuona hapa ni katibu mutasi, ama anaweza kusema kwamba ni sekretari wangu, na majina yake anaitwa Victoria Kapate, ama mnaweza kumuita Vicky kama ambavyo mimi napenda kumuita. Na mimi napenda kuitwa Onesimo. Sipendi kabisa kuitwa mheshimiwa ama bosi. Ondoeni hayo majina yote kwenye vichwa vyenu. Iteni tu Onesimo basi. Sijui mmenielewa? Hasa nyinyi wageni. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Edward pamoja na Lulu walitabasamu kidogo kwa pamoja na kisha waliitikia. Na mimi vile vile huwa wananiita Edo tu basi. Edward naye alizungumza vile na kuwafahamisha wote waliokuwepo pale ndani. Basi sawa, sawa. Lulu, Onesimo, Vicky na Edo. Imekaa vizuri sana hiyo. Onesimo akarudia tena kutaja majina yao wote pamoja na lake pia kwa haraka, na alikuwa anachanganya lugha ya Kiswahili pamoja na Kiingereza kama kawaida yake alivyokuwa anapenda kuzungumza. Hatimaye sasa Edo pamoja na Lulu walianza kazi pamoja katika kampuni hii ya ADFC Limited, ambayo hii inajishughulisha na matangazo ya biashara pamoja na mitindo ya nguo. Ilikuwa inatengeneza filamu ndogo ndogo za biashara za bidhaa mbalimbali na kuendesha maonyesho ya mavazi ya mitindo mbalimbali. Lulu alikuwa ni mwanamitindo pia modo, pamoja na wasichana wengine wengi warembo ambao hawa walikuwa wameajiriwa hapa kwa ajili ya shughuli hizo. Edo yeye alikuwa ni mpiga picha za kawaida pamoja na picha za video pamoja na kutengeneza hizo filamu za matangazo. Na pia hakuwa peke yake, walikuwepo wanaume wengine wachache ambao hawa walikuwa wanafanya kazi kama yeye. Shughuli hizo zote mkurugenzi mtendaji wake alikuwa ni Onesimo, alikuwa anasaidiana na katibu muhtasi wake Victoria. Kwa upande wa kazi, hivyo ndivyo ilivyokuwa, na shughuli zote zilikuwa zinakwenda vizuri kabisa. Kila mtu alikuwa anatimiza wajibu wake vile ambavyo ilikuwa inapaswa. Lakini sasa hali ya kila mmoja haikuwa hivyo kiubinafsi, kwa sababu Onesimo alikuwa anaonyesha kila dalili kwamba alikuwa anataka kuwa karibu zaidi na Lulu muda wote. Vicky naye alikuwa ananyenyekea na kutii kila kitu ambacho alikuwa anaambiwa na Onesimo, kwa matumaini ya kwamba huyo Onesimo alikuwa anatambua pendo la Vicky juu yake na siku moja atakuwa mke wake. Edo naye kila siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, alikuwa anahisi kwamba moyo wake ulikuwa umejaza hisia za mapenzi za Lulu kuliko msichana mwingine yoyote hapo kazini. Kwa upande wake Lulu, yeye alikuwa kila mara anakumbuka hali ambavyo ilikuwepo kule nyumbani kwa Arusha ambako alikuwa anatoka, na kwamba huko Dar es Salaam alikuwa na kazi mbili za kufanya. Kazi ambayo ni hii ajira yake ambayo alikuwa amepata, Lakini pia kazi ya pili ilikuwa ni kazi ya kumtafuta mwanamume ambaye yeye angempenda kiasi cha kutosha kuingia naye kwenye ndoa. Vinginevyo atarejea Arusha na kuolewa na mume ambaye alikuwa amechaguliwa na wazazi wake. Kutokana na kazi ambayo alikuwa nayo, nafasi ya kuonana na wanaume zaidi ya wafanyakazi wenzake ilikuwa ni ndogo sana. Kwa sasa moyo wake Lulu ulikuwa saa zote unafanya kazi ya kutafuta ni upi mume bora kwake kati ya hawa ambao walikuwa karibu yake. Lakini pia kichwa chake alikuwa anatumia katika kupima na kuchuja na kuchambua. Kutokana na ujana na urembo ambao alikuwa nao, vishawishi vilikuwa ni vingi kweli kweli kutoka kwa wanaume, na havikuacha kabisa kumwandama Lulu hapo kazini ambapo alikuwa anafanyia kazi. Lakini vishawishi zaidi vilikuwa vinatoka kwa bosi wake Bwana Onesimo. Unaonekana ni wazi kabisa kwamba una mawazo mengi sana leo Lulu. Unaona vipi kama jioni ya leo ukatoka kupata chakula katika hoteli yoyote ya kifahari kama vile Sheraton Hoteli, na ubavuni mwako ukiwa na mimi mwanaume Onesimo kama mtu wa kukupatia kampani? Onesimo alikuwa anazungumza baada kumshawishi Lulu kwa majivuno. Nashukuru sana Onesimo. Kusema kweli kabisa kwa leo nisingependa kabisa kutoka nje ya nyumbani kwetu. Lulu alikuwa anajibu vile kwa sauti ya unyonge, wakati katika moyo wake alikuwa anachukia kweli kweli namna vile ambavyo Onesimo alikuwa anamtaka msichana huyo kwa kujifurahisha tu na mali ambazo alikuwa nazo, pamoja na kujiona kwamba yeye alikuwa ni mwanaume mzuri mno. Basi hakuna shida. Siku nyingine tutakwenda basi kutembea tembea hata Zanzibar kwa weekend. Ama unasemaje Lulu? Onesimo alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamkazia macho Lulu. Lakini pia mtu mwingine ambaye alikuwa anamjali sana Lulu alikuwa ni Edo. Samahani Lulu, unaonekana kama leo uko ndani ya mawazo mengi sana. Unaonaje kama tukaahirisha upigaji wa picha ambazo zinakuhusu wewe siku ya leo ili kusudi uweze kwenda nyumbani mapema na kupata muda mrefu wa kupumzika? Nafikiri kwamba kesho ndio tutaendelea na upigaji wa picha wakati ukiwa fresh. Edo alikuwa anamwambia vile Lulu kwa upole na utaratibu na kuonyesha kwamba alikuwa anamjali na kuheshimu hisia zake. Nashukuru sana Edo. Tunaweza kuendelea tuna upigaji wa picha, hakuna shida. Na kuahidi kwamba mawazo yote nitaweka kando, kwa sababu ni mawazo ya kawaida tu, wala usijali. Natamani sana ningejua mawazo yako ni yapi, ili kusudi na mimi kama nitaweza basi nisaidie kufikiria. Alikuwa anazungumza pale Edo. Lulu alicheka kidogo na kisha kujiona kidogo alikuwa amepungukiwa na kile ambacho alikuwa anawaza. Nashukuru sana kwa wema wako Edo, lakini kile ambacho kinanihusu mimi ni changu tu peke yangu. Ni kweli kabisa kile ambacho nazungumza Lulu? Ndio, ni kweli kabisa. Basi sawa, kama nafikiri kwamba ni hivyo hakuna shida. Lakini siku zote watu wanasema kwamba vichwa viwili ni bora kuliko kichwa kimoja. Kama ni hivyo basi naomba niache nifikirie peke yangu. Nitakapojiona kwamba nahitaji msaada wa mtu mwingine, basi nitakuja kukueleza wewe Edo ili kusudi upate kunisaidia kufikiria. Sawa. Basi usiache kufanya hivyo Lulu. Muda wote utakapoona kwamba naweza kukusaidia lolote, basi muda wote ule, dakika yoyote, mahali popote pale nieleze tu, mimi nitakuwa tayari kwa ajili ya kukusaidia. Sawa, nashukuru sana Edo. Alizungumza pale Lulu, na huku alikuwa anajiona kabisa kwamba alikuwa ameanza kupendezwa na mazungumzo kati yake na Edo. Yalikuwa ni mazungumzo ya kumfariji na kumliwaza. Mazungumzo kati yao yalikuwa rahisi, yasiyokuwa na majivuno wala kujitapa. Hali kama hiyo iliendelea kwa muda kiasi na kumfanya Lulu aanze kuvutika taratibu na Edo. Hisia za mapenzi za Sekretari Victoria juu ya Onesimo zilifika kiwango ambacho alishindwa kabisa kujikanza kwa kukaa kimya na kuonyesha ishara kwamba alikuwa anampenda sana kijana huyo. Aliamua sasa azungumze kwa namna moja ama nyingine, na huku damu ilikuwa inamwenda mbio kweli kweli katika mwili wake. Victoria aliamua kutamka wazi kabisa na kumuuliza Onesimo aliyekuwa amekaa juu ya kiti kikubwa nyuma ya meza yake ofisini. Onesimo, leo jioni utaelekea wapi? Alikuwa anauliza pale swali Victoria. Onesimo alinyanyua uso wake kumwangalia Viki kwa sura ya kushangaa. Leo usiende popote pale Viki.
Ni kwa nini unauliza kama hivyo? Kuna sehemu unataka kunialika ama? Hapana Onesimo. Nilikuwa nataka wewe ndio unialike mimi. Bila shaka kabisa Viki. Kwa nini nisikualike? Sema tu ungependa tuelekee wapi? Ni nani ambaye asingependa kutoka na msichana mrembo kama wewe, mtoto wa mzee Kapate, Viki? Kama kawaida yake bwana Onesimo alikuwa anazungumza vile. Alikuwa ni mtu wa maneno mengi kweli kweli na majisifu. Akaendelea kuzungumza. Lakini tuache utani pembeni Viki. Mimi na wewe tukiwa pamoja tunakuwa ni watu ambao tunaendana sana, si ndio manake? Onesimo alikuwa anazungumza vile kwa sababu kwake ilikuwa ni fahari kweli kweli kwa wasichana wengi waliwahi kuanza hata kumtongoza yeye kwanza kabla hajawaambia lolote. Na kwa Viki, ingawa upo wakati alikuwa anatamani amtoe nje kwa matembezi, lakini pia kwake zilikuwa zinakuja hisia za udada na ukaka, kwa vile baba zao walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Victoria moyo wake ulikuwa unazidi kwenda mbio kweli kweli. Alikuwa anajiona kama vile alikuwa kwenye ndoto anaota. Aliitikia swali la mwisho la Onesimo kile ambacho alikuwa amemuuliza. Ndio, ni kweli kabisa tunaendana sana Onesimo. Nafikiri hata watu wakituona watazimia. Ni kama vile tunatoka sayari nyingine kabisa vile yani. Sio utani kabisa Viki. Mimi na wewe tunaendana vizuri kabisa bwana. Alikuwa anazungumza vile kwa majigambo kweli kweli bwana Onesimo. Ni kweli kabisa. Jioni ya siku ile Onesimo alimtoa Viki nje. Walipata chakula cha jioni ndani ya hoteli moja kubwa tu na maarufu Dar es Salaam, na kisha walitembelea majumba ya starehe kwa muziki na vinywaji. Viki alijiona kwamba ni kama vile alikuwa amepiga hatua moja mbele kwa kile ambacho alikuwa anataka kwa Onesimo. Lakini pia mahusiano kati ya Lulu na Edo yaliweza kuzaa mapenzi. Zipo baadhi ya siku aliweza hata kutembelea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kwa pamoja mara baada ya saa za kazi. Edo akajikuta kwamba alikuwa hawezi kabisa kupitisha siku bila kumwona Lulu. Mapenzi siku zote hayafichiki. Kwa namna vile ambavyo alikuwa, kila mtu hapo kazini alikuwa anajua kabisa kwamba Edo pamoja na Lulu alikuwa katika mapenzi mazito. Habari ambayo iliweza kumfikia pia Onesimo ambaye huyu hakuipokea kwa furaha hata kidogo. Vile vile mara baada ya bwana Onesimo kufanya uchunguzi wake, aliona wazi kabisa kwamba Edo pamoja na Lulu walikuwa wanapendana haswa. Onesimo kwa vile ambavyo alikuwa anaamini yeye ni kwamba hakuna msichana ambaye anaweza kumkataa hata mara moja. Bado katika maisha yake alikuwa hajamuona msichana ambaye anaweza kumkataa. Alikuwa amezoea kwamba kila mwanamke ambaye alikuwa anamtaka basi alikuwa anapaswa kumkubalia. Alikuwa amezoea kwamba wasichana wengi wazuri walikuwa wanaanza wao kumtaka yeye kama ambavyo Viki alikuwa ameanza. Kwa sasa swala la kuangushwa na Lulu kila ambapo alikuwa anamtaka awe naye pamoja lilikuwa linamvuruga akili sana bwana Onesimo. Zaidi ya yote ni kwamba Lulu alikuwa amemkubali mwanaume mwingine pale pale kazini, kazi ambayo mmiliki alikuwa ni yeye mwenyewe. Siku moja alimuita Lulu ofisini kwake. Lulu wakati anaingia katika ofisi ya Onesimo alisikia sauti ya upole iliyokuwa inamkaribisha, na hiyo ilikuwa ni sauti ya Onesimo. Karibu sana. Karibu sana Princess Lulu. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Wakati anamkaribisha hivyo, Onesimo alikuwa ameipatia mgongo meza yake na alikuwa anaangalia akiwa mbazani. Lulu alisogea mbele ya meza na kuzungumza. Nashukuru sana Onesimo. Bila kugeuka, Onesimo aliendelea tu kuangalia ukutani na huku alikuwa anazungumza. Bwana Edo pamoja na Lulu kuna penzi jipya limeanzishwa kati yao. Lakini penzi hili linaonekana kuwa ni mwiba mchungu kweli kweli kwa Onesimo. Na Onesimo ndio bosi wa ofisi hii. Ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu fupi inaitwa MUAFAKA. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.